Sehemu iliyopita tuliishia hapa. Chika huyo hapa anakuja moto kwa baba na mama. Jamani, nguo zangu sizioni. Baba akasema mwite Adaku haraka hapa. Kaja pale baba anamwambia naomba ufanye haraka ulete nguo za mwenzako hapa. Baba akaondoka pale. Mama naye akasema na we Chika, hebu katafute vizuri hizo nguo. Mama akabaki na huyo Adaku pale, anamuulizia vipi na wewe hujachukua kweli? Bibi anasema sijachukua mama. Ndani sasa mama anaruka na baba hapa, analalamika kwa nini unamfanyia hivyo mwanao? Baba hataki kuelewa, anasema na wewe toka hapa usinikwaze hebu. Chika naye kumbe alikuwa kwenye mtoko na Jona bana. Aisee, noma sana hii. Hawa hapa jamaa anamrudisha nyumbani. Yaani hizi trip alikuwa anafanyiwa Adaku, lakini mambo yamegeuka, anafanyiwa Chika. Ni balaa tupu. Chika anaingia ndani kama kawaida. Adaku yeye hana noma, amekuwa mlinzi tu, anafungua mlango usiku huu. Ndani Chika alikuta familia wanasali pale kwa ajili ya kulala. Mama anauliza unatoka wapi usiku huu? Baba sasa anasema tumwache bana, mtoto ametoka kutembea huyo. Aisee, ikabidi mama atulie tu, wanaendelea kusali pale. Baada ya sala, Chika amekuja na jambo kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye alimshauri wakasome nje ya nchi na huko ni uhakika kupata scholarship, hivyo baba atoe kiasi cha fedha kufanikisha hilo. Wote walishangaa pale baada ya Chika kutoa ombi hilo. Baba akasema dani, yani hakuna matata, kila kitu ataclear pale. Kumbuka nyuma tu hapo Adaku alitolewa nje kuhusu kwenda kusoma chuo cha sanaa ambacho gharama yake ni ndogo sana. Mama bado hakuamini kama baba wa familia anaweza kumbagua mtoto wake wa kumzaa kiasi kile. Maskini Adaku huyu hapa anapiga simu kwa Jona, lakini mwamba haokoti simu. Hakutarajia kama jamaa itafika muda asipokee simu, lakini vile vile simu zake mara nyingi akipiga inakuwa inatumika muda ule usiku. Ni noma sana. Anaingia ndani anakutana na huyu Chika, ndiye kumbe anaongea na Jona, na pale Chika anasema Adaku huyu hapa, ongea naye, lakini Adaku akaona huu ni upuuzi, hata sifanyi, hakutaka kuongea naye zaidi. Alisema kama anataka kuongea na mimi anipigie kwenye namba yangu. Kesho yake Jona alikuja hapa na huyu Adaku anampokea zaidi. Adaku aliona afunguke sasa kwa huyu Jona kwamba unachofanya unakosea, haiwezekani leo unakuja hapa bila kuwasiliana na mimi wakati ulifahamiana na mimi kabla hujafahamiana na mdogo wangu, lazima uniambie hata kama umekuja kuonana naye. Adaku hakutaka kuendelea kukaa kwenye gari, akaingia ndani. Huku ndani sasa anapiga tu kelele sana hapa, ni maumivu mengi moyoni mwake anapitia. Sasa huyu anatakiwa kuangaliwa sana, anaweza akafanya lolote baya humu ndani. Sasa bana, Adaku naye anaamua kuanza kulipa kisasi tu humu taratibu. Alienda kwa mama yake akampa ubuyu kwamba mwanao Chika anatembea na wababa huko nje na nimeona ana kisi na mbaba fulani mwenye umri sawa na baba yetu tu. Aisee, ile ilimkata moto sana mama, hakuamini kama binti yake Chika ambaye ni kipenzi cha baba anaweza kuyafanya yale. Pale pale Chika alifatwa alipo, na kwa hasira mama alimwasha vibao pale. Aisee, mchezo wote Adaku anaona anafurahi tu, angalau moyo wake upone naye. Adaku siku nyingine tena anarudi kulia kwa baba yake kwamba kweli umeshindwa kunipeleka chuo tu hiki cha sanaa na mimi nikaendelea na masomo. Aisee, mzee yeye anasema ungeniambia unataka kwenda kusoma mambo ya maana ningekupeleka, ila sio chuo chako hicho. Ilikuwa ni noma sana, yale yalikuwa ni maumivu tu kwa Adaku. Wakati yupo chumbani, alamu ya mlangoni inaita huku, anatoka anakutana na mtu wa delivery huyu, anapokea mzigo, kumbe ni wa Chika. Baadaye anakuja kujua kwamba Chika ameomba laptop ya milioni 3 amenunuliwa na baba, wakati yeye ada tu ambayo ni chini ya hapo amegomewa kulipiwa. Du, noma sana hii. Akamfuata mzee sasa ndani na kumpa makavu pale pale. Yaani baba, kweli unamnunulia Chika laptop lakini mimi ada umeshindwa kunilipia? Kwani mimi nina kosa gani? Kosa gani kubwa nimefanya mimi? Huyo mtoto wako unampendelea, endelea tu kumfanyia peke yake, endelea, nimesema endelea. Du, balaa pale ndani. Jikoni naye Chika bado anakuja anamletea mambo ya giza tu huku. Sasa mambo yanaweza kuwa mabaya, hasira alizonazo Adaku si za kawaida. Adaku anachukua maji ya moto akapate chai sebleni, mara Chika anamvuta mkono hapa, saa ngapi asimwagie yale maji usoni. Aisee, kisanga humu ndani, baba ataua mtu hapa. Hawa hapa hospitali tena, baba anachimba mkwala kwa mama kwamba sitaki kumuona huyo shetani nikirudi nyumbani. Yaani pale wamevuruga kweli kweli na baba amevurugwa vilivyo. Jona huyo hapa anafika, anauliza nimemkuta Chika? Adaku naye akauliza ni wewe ulimshauri akasome nje ya nchi? Jona akasema ndiyo, ni mimi nilimshauri. Basi Adaku akamjibu tu kwamba Uliyemshauri ameshaenda kusoma huko nje ya nchi. Adaku tayari alivaa roho ngumu pale, sasa hataki utani na mtu. Jamaa baada ya kuambiwa Chika ameshasafiri akamuomba basi watoke wao tu. Adaku akasema bila shaka nisubiri hapo nje. Ah, ndio hawa hapa sasa. Mpaka sasa Jona anajua Chika amesafiri, hivyo ameanza kurudisha upepo kwa huyu Adaku. Mara Adaku anaagiza shots tu pale. Hey, Jona anashangaa, binti wa kanisani kabisa huyu, mbona anakata dry kiasi hiki? Ilikuwa noma sana. Kwa nini asianze kusema ukweli kwamba Chika hajasafiri wala nini? I say, Jona alishtuka, nini hiki? Adaku akasema yupo hospitali. I say, pale pale ilibidi kikao kivunjwe, uelekeo ni hospitali. Hata hivyo haikuwa rahisi I say. Mwanasaikolojia aliwaomba warudi tena, baba pamoja na Adaku peke yake, na ndio hawa hapa siku nyingine. Mwanasaikolojia aliuliza ni kitu gani ama ni kisa cha miaka mingapi toka hili swala lianze. I say, binti ndipo akaanza kuelezea kisa cha miaka 3 nyuma kwamba alipata ujauzito na habari zile baba alipopewa aliwaka sana na hakutaka kuzipokea. Mle ndani mambo yalibadilika, baba akawa hataki hata kula chakula, akiweka Adaku alikuwa hataki. Iliharibu sana saikolojia ya huyu Adaku, ndipo maamuzi yake aliona bora atoe ule ujauzito, na hapo ikawa kosa jingine tena, na ndipo chuki ikaanza. Mpaka hapo mwanasaikolojia akahitimisha kwamba baba ndiye mwenye makosa. Kama angekubali ile hali, huenda angeweka na kuwalea watoto kwa upendo mkubwa licha ya makosa yao. Hatimaye Jona naye huyu hapa hospitali amebeba chochote kitu hapa. Adaku naye alisikitika sana kwa matukio yote aliyoyafanya. Jona anafika naye anaomba msamaha pale kwa yote yaliyotokea. Ise aliingia naye ndani akampa mpaka blanket pale apumzike. Ule upendo tu huenda Adaku angepewa siku zote, basi angekuwa mtu bora sana. Na hapa haikuwa nyumbani kwao, bali Adaku alipelekwa nyumba nyingine ili apate utulivu. Kila akilala Adaku anaweweseka. Kila akilala Adaku anaweweseka tu, anaongea maneno hayaeleweki, mara anasema nisamehe, nisamehe aisee. Jona hapa akaona kuna shida pia, huku wengine bado wapo hospitali na huku Adaku yupo kwenye uangalizi wa Jona. Hii ni nyumba nyingine aliyopelekwa huko. Mama, baba pamoja na huyu Chika walirudi nyumbani sasa. Uso wa Chika ni kama unavyoonekana hivyo. Mara mlango unagongwa, Jona anaingia. Kajielezea pale kwamba alikuwa ni rafiki wa hawa wote. Basi akawaomba atoke kidogo azungumze na huyu Chika. Na pale aliomba ampeleke sasa alipo dada yake Adaku ili wakayamalize. Kweli bana, hawa hapa wanamalizana, na Jona pia anawachukua tena mpaka nyumbani, na baba naye anamsamehe hapa. Kweli ni furaha imefanikishwa kurejeshwa ama kuunganishwa baada ya matukio ya muda mrefu. Miezi 6 baadaye Jona na bibie Chika wakawa wapenzi rasmi. Noma sana kweli. Filamu yetu inakuwa inaishia hapo. Penzi limenoga sana kwa hawa watu wawili. Nini maoni yako? Weka comment hapo chini. Asante.